Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Katika sehemu ya 16 tumeona Mr. Gundi tayari amefanikiwa kumpata Bibi Janet na sasa penzi limenoga kweli kweli. Lakini mwisho kabisa tuliona aliyekuwa mke wa Mr. Gundi amempigia simu Mr. Gundi akiwa na furaha kede kede. Nikukaribishe sana katika sehemu ya 17 tuweze kujua simu hii iliyopigwa kwa Mr. Gundi ilikuwa inalenga nini hasa. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa channel yetu.
Yani kwa hivyo, yani kwa tunashindana kupenda na kupenda pia. Basi alivyonipa funguo na kuniambia kwa nzo alikuja, nikamwambia poa, akaondoka zake nani hosteli. Mimi baadaye nilipofunga ofisi nikarudi zangu nyumbani. Kurudi nyumbani, nikashangaa nyumba imebadilika. Nyumba imebadilika, panzia zile kumbe zilifuliwa, nguo zangu zimefuliwa, zimepangwa vizuri. Kuna baadhi ya vitu nyumba imebadilika, nyumba ni mwanamke. Nyumba imebadilika, bwana imefika. Kwanza hata harufu mule ndani kai imebadilika, yani kuna harufu fulani inanukia. Yani nilikuwa najisikia raha sana. Yani hapo yani nikawa najisikia raha vibaya. Vibaya mno. Yani ile donda nahisi mtu alichukua plasta akaziba, afa akachukua mfuko wa lambo akafunga ile donda langu ambalo nilikuwa nalo. Basi kwa hiyo nikajikuta nasahau, yani nasahau. Basi maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Kumbuka kipindi hiko mimi ni nani operator, lakini operator ambaye bado sina kazi. Yani tokea nitoke chuo 2016 hakuna sehemu yote ambayo nimepata kazi. Basi maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Hiyo 2018 hiyo maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Basi nakumbuka kuna siku akanipigia simu mama nani, mama Fatuma. Halo, hey, halo. Mambo poa. Siku hiyo ndo kapiga sasa, anacheka, yani mtu ambaye kama anatabasamu fulani. Halo, hey, halo, vipi? Safi, mzima mzima. Hapo kipindi hiko sana nakwambia huyo Janet ndo tuseme ndo mama la mama. Yaani kwa marefu na mapana. Basi akapiga simu siku hiyo, halo, halo, vipi, safi. Na mimi nikawa naongea naye sasa huyo mama Fatuma kama mshikaji tu. Yaani naongea naye kama mshikaji tu, yaani naongea naye, yani naongea naye kama, yani kama rafiki tu, yani kama, yani sio kama ile mwanzo simu ulipuke. Basi vipi, safi, kwema kwema. Za huko nikamwambia safi. Akaniambia mimi kama nilivyokuambia nitarudi, nitakwambia siku ya kuja. Nikamwambia poa, hamna noma. Tukaongeongea pale imepita. Tukawa tunaendelea mimi na nani yule, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Sasa kuna kipindi mimi nikawa nimedrop pale ofisini pale. Nikawa nimedrop maisha. Yaani biashara ikawa kidogo kama imeingiliana, ni mambo. So hiyo tena biashara, mambo ya biashara. Kwa sababu viazi kuna kipindi vilikuwa vinapanda, kwa kipindi vinashuka, mafuta nayo kuna kipindi yalikuwa yanapanda, mafuta yanashuka, yani unakuta yani mafuta yalikuwa yanapanda bei, yani unakuta lita tu, umeona. Basi kuna kipindi nikawa tu nimedrop. Sio kudrop eti kwa sababu ya yule mwanamke kama alivyokuwa anasema rafiki zangu, sio atakufilisi, hapana. Ni mimi mwenyewe tu mambo ya biashara. Basi baada ya kudrop ile nani ofisi, nikawa nipo nyumbani. Wakati nipo nyumbani watu wakaanza sasa maneno sasa. Sasa nipo kanaka kuna kijiwe cha bodaboda. Kwenye ile hosteli kwa nani watu wa pembeni hapa kuna miti miti eneo hilo hilo la yao Youth Mission. Kuna kijiwe cha bodaboda. Umeona? Kwa hiyo hata ukitaka hata yule binti akitoka pale ofisini hawezi kwenda hosteli mpaka apite kijiwe kile cha bodaboda. Labda azunguke, na kuzunguka ni ngumu. Umeona? Au labda anatokea hosteli ndo anapita kwa nyuma hivi, anatokea kwa nyuma ya hosteli. Basi kwa maneno yakaanza kuwa mengi. Sio na nini, tulikwambia atakufilisi huyo. Maneno mengi, yani kama maneno mengi. Maneno mengi vibaya mno. Tulikwambia atakufilisi huyo.
Sijui nini na nini. Unakuta kuna muda yule binti natoka labda namsindikiza, labda kaja kulala nyumbani namsindikiza ile, namsindikiza kwa mguu, labda anampeleka labda anaenda hosteli. Maneno yakawa mengi, sijui nini na nini hivi na hivi. Umeona yule binti sasa maneno yalipozidi kwa vile mengi, yule binti akahama. Akatoka hosteli akaja nyumbani, mimi nahamia kwako, mimi nataka tuwe tunakaa wote. Sababu kumbuka alikuwa mwanafunzi kusema shule ya msingi au ya sekondari, alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Akaniambia mimi nakuja kukaa kwako. Nikamwambia kukaa kwangu kivipi? Nikamwambia sasa unajua tena, kwa sababu mimi mwenyewe nishampenda na kama unavyojua mimi, yani kimfesi mtu, yani namfesi, umeona? Yani kipindi hicho nilikuwa kimfesi mtu namfesi kabisa yani, na mimi nilikuwa sina mahusiano. Basi nikamwambia unakuja vipi sasa wazazi wako? Mimi ananiambia hamna hosteli. Nikamwambia hosteli pale hata kuna wengine ambao wametoka wameenda kupanga mtaani. Kwa hiyo mimi naondoka tu pale hosteli, japokuwa bado sijananiu, lakini naondoka tu. Akiniambia ataambia bwana mimi nakaa kwa shangazi yangu. Kaambia poa. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa mida ya jioni, tunaenda pale hosteli tunahamisha vitu tunapeleka nyumbani, sababu ilikuwa sio mbali.
Ndio.
Tunahamisha ndoo, alikuwa na mwenyewe na vindoo vyake, sababu mwanzo yeye ilikuwa kama pale, yani inakuwa kama pale hosteli ilikuwa kama wanajipikia muda mwingine, umeona. Basi akawa anatoa baadhi ya vitu vyake, ndoo, umeona alikuwa na kindoo, sababu hata kule alipokaa kule vile vitu alinunua pale pale. Basi nikanatoa vitu tunapeleka nyumbani. Nikaanza kuishi naye sasa, maisha ya kuishi naye. Basi kwa kipindi kile, kutokana na mimi nilikuwa nimedrop, unakuta muda mwingine sielewi, yani Mungu alikuwa kama ameshusha neema. Yule binti unakuta akitumiwa hela, ananunua vitu vya ndani. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea. Sasa mimi nikaskuti nikaona sio kweli, ikabidi niende kwa mzee, kwa sababu mzee alikuwa na pikipiki. Alikuwa na pikipiki bado mpya tu, Boxer 150. Nikamfuata mzee, alikuwa yeye anatumia pikipiki akikwenda nayo kazini, maana kazini alikuwa anafanya kazi Mikumi.
Ofisini.
Mwanzo tulikuwa Mzinga, akaja akahamishwa akapelekwa Mikumi. Kwa hiyo alikuwa anatoka nayo ile pikipiki anaenda nayo kazini Mikumi. Kwa muda mwingine unakuta labda hatumii pikipiki kwa sababu ile ni mbuga ya wanyama. Kwa hiyo kuna siku nyingine labda amechelewa kuondoka, aondoke na pikipiki, anaondoka na gari. Kwa hiyo nikitakuta mimi nikienda nyumbani pale naikuta, umeona. Na kuna kipindi kwa labda yupo, umeona, anachukua ile pikipiki, kipindiko pikipiki najua. Nilikuwa nachukua ile pikipiki labda anaenda labda ananiagiza labda anaenda mashineni, anaenda wapi. Kwa hiyo nilikuwa naendesha endesha. Siku hiyo akaja, unaona kuna weekend moja alirudi, nikabidi nikae naye chini, nikamwambia baba, mimi nilikuwa naomba kama ikiwezekana, kwa sababu kama nilivyosema babangu mimi sio mtu wa kumlea mtu kimayai. Yeye anakulea upambane utafute cha kwako. Nikamwambia bwana baba, kwa hata mimi mwenyewe nilikuwa na misingi hiyo. Nikamwambia bwana baba, mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano nipe hii pikipiki, nipe kama mkataba. Umeona, akaniambia mkataba utaweza? Nikamwambia kwanza, nilimwambia bwana baba, naomba pikipiki, lakini niko sijasema nataka kwa ajili ya nini. Unaona nia nilifanya nayo kazi, lakini bado hatujakaa mezani kueleza nini sababu yangu. Akaniambia hiyo pikipiki na pikipiki hiyo sio kukupa hiyo pikipiki, huo unaleta kipande. Kipindi hiko ndo pikipiki hizi ndo unatoka toka, kipindi hiko ndo bodaboda zimeshamili 2018, yani ndo zimechanganya biashara bodaboda watu, yani bodaboda zina hela. Umeona, nikaambia nifanye bodaboda kwa sababu mbona wengi wanafanya bodaboda, lakini tofauti wenzangu walikuwa na pikipiki za nani hizi, wengine walikuwa na za kizamani, wengine walikuwa nani Sanology, wengine walikuwa na ujio.
Za zamani zile LG.
Kipindi kwa ujio ndo zinatoka, lakini sasa zilikuwa Sanology. Boxer zilikuwa kama pale kijiweni palikuwa hamna boxer. Basi kuna jamaa tu alikuwa na boxer afa kajaga akaiuza. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia bwana naomba, tukakaa, akaniambia basi sawa, haina shida. Wewe kutokana na mimi nilikuwa nilimwambia bwana mimi sina sasa hivi sina kazi yoyote. Nakumbuka kuna kipindi nienda kusoma VETA. Basi ilikuwa ile kozi ilikuwa kama ya wiki 3. Kwa hiyo ilikuwa sio kozi ndefu. Kwa hiyo kuna kipindi kwa nafunga ofisi naenda zangu nani chuoni. Nikirudi jioni nafungua ofisi. Basi nilikuwa nilimwambia hivyo, akaniambia basi sawa, akanipa pikipiki, akanipa masharti kila siku unaleta shilingi fulani. Kweli nikawa napeleka ile hela nafanya kazi. Kwa hiyo nikawa ile binti tena mimi nafanya kazi ya bodaboda. Basi unakuta asubuhi namchukua ile binti nimempakiza kwenye pikipiki nampitisha pale kijiweni, watu wanaanza kupiga kelele, dada anakuharibia wewe, anakuharibia maisha, sijui nini na nini.
Hivi na hivi, kwa vile hata kelele za bodaboda, mimi kwa mtu wa mtaani pale, sio nini na nini, makelele mengi, umeona hivi. Nakumbuka na yule rafiki yangu Jose yule, na kwa sababu kijiwe hiki kwao hapa, maana yani ukivuka tu barabara kwa kina, ukitoka kwenye bodaboda ukivuka barabara kwa kina Jose, mko kwa sio mbali. Kwa hiyo unakutana yeye na yeye alikuwa bodaboda kipindi hiko, ila alikuwa fundi, yeye ni fundi kujenga, lakini mara nyingi unakuta kazi zimegoma, anafanya bodaboda. Basi nikawa naendelea vile huku na kule huku na kule. Kuna kipindi sasa watu wakawa pale kijiweni wakawa wanapiga kelele, biashara imekushinda, biashara ya chipsi, umeamua kufungua bodaboda, sio nini. Hii ni kama maneno fulani ya kunisanifu. Nikatoka nikasema ngoja nifungue tena ofisi. Nikafungua tena ofisi ya chipsi, nikawa nafanya chipsi.
Pale pale.
Abiria akitokea napeleka. Unakuta muda mwingine mwanamke hajaondoka, labda yupo pale pale, tunasaidiana, labda mimi na nani, utakuta yeye anamenya viazi, tunasaidiana, lakini kwa somo mara nyingi sana nakuwa pale. Basi watu wakawa wanaongea maneno, yani maneno fulani hivi ya shombo wanaongea, na mimi nikaanza sasa kujitathmini, nikaanza yani kama kujipambania ile kozi ambayo nimesoma ya nani ya operator. Nakumbuka kuna siku nilikuwa ofisini, kuna jamaa mmoja akaja akaniambia, bwana sikiliza, wewe mbona unakaa hapa kizembe wakati wenzio kuna mradi wa mwendokasi, niko mwendokasi sasa ndio imeanza anza, yani ndo ameanza anza, yani ndo imeanza, ndo campus inatengenezwa, ndo anaandaa. Umeona? Basi akaniambia mbona wenzio kuna wenzio wanaajiriwa. Umeona? Wewe unahangaika na machips haya, nimesikia operator. Nikamwambia kweli. Umeona? Una vyeti? Nikamwambia ninavyo. Leseni? Nikamwambia leseni bado, lakini leseni kuipata sio shida. Akaniambia sasa kuna sehemu wanapaita Ngerengere, umeona? Kuna mradi kule wa mwendokasi ndio umeanzia kule, wanachukua maoperator. Kama vipi wewe nenda, wewe hivyo vitu achana navyo. Umeona? Yeye jamaa jinsi maneno alikuwa ananiambia, ina maana ile kazi ya chips ingewezekana hata makabati niuze, yani niachane nayo. Ananiamisha niende nikatume maombi kwa ajili ya operator. Nikaskuti nikasema ni biashara mimi ndio nimetoa kwenye maisha yangu. Na biashara mimi nitakukuruka. Hiyo ndio biashara yangu. Umeona, ambayo naiweza na ndio ambayo inaniokoaga. Nikasema kuuza vitu makabati sio nini sio kweli. Basi nikavizia, nikawa nilikuwa nachukua gunia. Nilikuwa nahitaji pale gunia. Gunia likiisha nafuata lingine. Kwa hiyo nikaleta gunia, ile gunia lilivyoisha, nikafunga ofisi siku hiyo, nikatoka asubuhi. Nikapanda gari, wana gari, nikaenda hadi Ngerengere. Kwa nilikwenda Ngerengere pale nikakuta watu kibao katika nani, katika tuseme ile center ya Ngerengere. Kila watu wanashuka pale na mabegi, wengine wanashuka wengine na mabodaboda, wanaelekea sasa huko kempu. Kwa hiyo mimi nikachukua bodaboda, kuna jamaa yangu nikutana naye huko huko na alikuwa anaenda Ngerengere kwa. Tukachukua bodaboda tukaenda hadi kule, kwenda hadi kule kuulizia. Akaenda yule jamaa getini pale kuulizia, akamwambia sasa hivi haturuhusu mtu hapa kwa sababu sasa hivi muda wa nini? Muda wa kazi, sababu msubiri muda wa sasa hivi muda wa lunch. Mwa sasa hivi muda wa lunch, baada ya kula ndo mje. Kwa hiyo tukaenda, akaenda jamaa yule mara pili, kafika getini pale, akaniulizia utaratibu jinsi ulivyo, akaelezwa. Mwana mimi nikawa nimesogea pale, akatueleza utaratibu, sio hapa, inatakiwa mkatume barua, kuna sehemu Morogoro wanapita haki hoteli, mpeleke barua pale, mkishaita nini pale, mkishapeleka pale barua, kwanza barua muende kwa mwenyekiti wenu, so, yani process zote akawa ametuambia.
Mm.
Basi nikasema da, jamani, ningeuza vitu vyangu, ningeuza kabati, ningeuza basikeli yangu, ingekuwaje? Nikaona da, kweli nimejiongeza. Nikarudi paka nyumbani. Kweli nikaenda nikapambana, unajua tena pikipiki ninayo, nikaenda hadi kwa mwenyekiti. Na uzuri sasa yule mwenyekiti ambaye wa Nane Nane, ilikuwa hiyo sehemu ya hoteli ipo Nane Nane.
Mm.
Morogoro mjini pale kuna sehemu inaitwa Nane Nane.
Mm.
Yule mwenyekiti wa ile Nane Nane ndio yule mama yake mwalimu. Mama yake yule ni anakaa Nane Nane.
Yule dada yako yule.
Yule dada yangu yule ndo mama yake. Kwa hiyo nilivyomueleza akaniambia nenda, mbona mama anakuandikia. Kweli nikaenda pale hizo process nikaandikiwa, nikaweka kwenye bahasha, na dada alinisaidia baadhi ya vitu. Kweli nikaweka kwenye bahasha nikapeleka hadi ya hoteli.
Mm.
Kwenda pale nikakutana na mlinzi. Nikamueleza bwana, nimeleta barua hivi na vile. Kwanza nikapitiliza pale kwa mlinzi, nikamwambia kuna CV nimeleta. Akaniambia nenda kule mapokezi. Kwenda mapokezi akaniambia nenda kwa mlinzi pale, zote zinakaa nacho pale kwa mlinzi. Kweli nikaenda kwa mlinzi pale tukaacha barua, nikaona kuna mabahasha mengine pale ambayo yule mlinzi anapokea, yeye anapeleka ofisini. Basi mimi nikarudi zangu nyumbani, kaendelea biashara ya chips. Nikakaa, majibu akawa sijapata lolote, kimya, yani kama sijapeleka chochote.
Tumekaa nikasikia tena kuna interview ya nani ya maoperator. Mimi nikatoka tena nikaenda nane nane hiyo ilikuwa, nikaenda nikafanya tena, nikaenda pale nikakuta watu kibao. Umeona? Kumbe sio interview pale, kwa naandika tu majina. Nikaenda nikaandika majina, nikarudi nyumbani. Maisha mengine yakaendelea, chips hivyo hivyo, mara bodaboda anajichanganya, chips bodaboda, chips bodaboda. Imeenda nikaja nikafunga ile ofisi, ikaja ofisi nikaa nimefunga. Nikaa nimejikita sasa kwenye bodaboda, nikaa naendesha bodaboda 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 bodaboda. Basi maisha yanaendelea hivyo hivyo, nikaja tena nikasikia bwana anaandika majina Kilosa. Nikapanda gari hadi Kilosa, kwenda Kilosa pale kuna test, kumbe sio test, wanaandika majina. Tukaandika majina, akatoka Mturuki akamwambia nendeni tutawapigia simu. Kurudi tutarudie, kuna gari ilikuwepo, kuna jamaa mmoja anaitwa Urasa na magari na ana sehemu za kunani matofali.
Mm.
Ni ana uwezo yani kwa pale Morogoro ukisema Urasa ama sehemu jua ni mtu fulani alwatani. Basi kuna gari, kuna dereva yake naye alikuwa amekuja, alikuja kule kufanya kuangalia utaratibu na yeye wa kufanya test. Umeona? Basi dereva anaondoka na mimi zile gari sinazijua kwa sababu zilikuwa za mtaani pale pale, bosi alikuwa mtaani. Kule anapokaa babangu, ina maana kama yani wao wanatizamana, yani ina maana yeye yuko kwa mbele yetu. Basi tukaomba lift pale, kuomba lift jamaa akamwambia kama mnaweza pandeni humo. Tukapanda kwenye ile bodi. Ile bodi si unajua tena kwa pekeza matofali. Basi lile vumbi ambalo lilikuwa linapepea, nilifika Morogoro mjini kama nyani. Vumbi vumbi, yani vumbi uniangalie mara mbili.
Ndio.
Basi nikarudi nyumbani, umeona, nikarudi ma yupo yeye na yeye bali ikaenda enda na yeye akaja akamaliza chuo, akawa chuo bado hajamaliza.
Kipindi hicho bibi mama yupo tu nyumbani.
Basi maisha mengine akawa yanaendelea hivyo hivyo. Sasa kuna siku sasa mimi ikawa nimetoka nimeenda madukani. Madukani nilienda, kuna sehemu wanapaita kwa Magadula na ambayo ilikuwa center huko. Umeona huko ndo kitaka yani kulikuwa kumechangamka tofauti na mtaa wetu.
Eh.
Wakati nipo kule nikashangaa nikapigiwa simu. Pigiwa simu napigwa na yule mwalimu. Halo, upo wapi? Nikamwambia mimi nipo juu huku. Njoo nyumbani mara moja, naishi. Nikamwambia poa, nakuja. Nikakaa, akanipigia tena simu. Halo, wewe upo wapi? Nikamwambia mimi nipo juu. Njoo. Nikamwambia poa, nakuja. Baadaye akanipigia jina langu ambaye yule Idi. Wewe Ajina uko wapi? Nikamwambia mimi nipo juu huku. Njoo mwanangu. Nikamwambia kwani kuna nini? Kwa sababu kama kulikuwa kuna jambo la serious yule angeniambia bwana njoo kuna 1 2 3, lakini alikuwa ananiambia tu njoo. Na muda mwingine sana ananizinguaga, ananiambia njoo, anaweza kaenda akaniambia nimekuita tu bwana, wewe hujaja muda mrefu. Nimekuita tu tupige story bwana. Umeona? Kwa hiyo nikaona kama ananizingua. Alafu sasa unajua kipindi ambacho naishi na yule binti, yule dada, kuna siku alikujaga pale nyumbani, kwa sababu mimi pale nilipokuwa na kwenye mbele pale ambapo eneo langu ambapo nimepanga kwenye nyumba yangu kulikuwa kuna eneo tu kubwa.
Mm. Mm.
Fikiria kuna mwaka nililima nikapata hadi mahindi gunia 2. Yaani eneo lote nilizungusha mahindi nikaja nikapata gunia 2. Kwa hiyo ni eneo kubwa. Kwa hiyo kuna kipindi unakuta labda hivi nimetoa mahindi inakuwa kama nyasi nyasi, unakuta michicha inaota nini.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kuna siku alikuja kuchuma mchicha kwa ajili ya kuwapa kuku.
Mm.
Basi akati anachuma ule mchicha na mimi namsaidia, akatoka ule binti ndani. Alivyotoka, afu kumbuka yeye na Mama Fatuma ni pete na kidole.
Okay.
Na yeye alikuwa yani amkubali sana yule binti. Yaani alikuwa anaamini Mama Fatuma atarudi tu. Umeona? Basi tunachuma ule mchicha, siku yake ananiambia, wewe huyu ndo binti nasikia ulikuwa naye. Nikamwambia eh, mimi namzingua. Nikamwambia usimzingue. Mimi akaanza kubana, si akaanza kweli kumzingua. Kana kwamba yule dada mimi na masiara naye. Nikamwambia wewe binti jasiri. Yaani umetoka hosteli, umetoka wazazi wako wanajua uko hosteli, umekuja umekaa kwa mwanaume. Hivyo unamjua vizuri huyu gundi. Nikamwambia mama nani huyu? Nikamwambia nani unazingua rafiki yangu, usifanye hivyo bwana. Mimi nikabidi nimempole kama Pilitone, nikamwambia niendelee, nikamwambia usiendelee. Yule mwalimu na huyu Janeti walikuwa
Mm. Kazi pale.
alikuwa yeye ni yule hajatokea kumkubali yule. Basi kwa alivyokuwa ananipigia simu baada ya ile tukio lilipitaga, yeye nikaona nikienda kama atanizingua kuhusu nani, unaona una kabinti sasa hivi ndani, sio? Na nilikuwa nikaenda ananizingua, una kabinti ndani, sio nini na nini. Sasa hivi hata Mafatuma umjali, sio nini mtoto wako eh. Kwa hiyo nika naona huyu kama ananizingua fulani. Baadaye alivyopiga simu Ajina akaniambia, wewe Ajina, Upo wapi? Nikamwambia nipo madukani. Akaniambia oya, nani kaja, Mama Fatuma kaja. Nikamwambia Mama Fatuma kaja? Akaniambia yeye Mama Fatuma kaja. Hiyo mida saa ngapi hiyo? Saa moja moja hivi, yani ameenda na kigiza giza. Akaniambia Mama Fatuma kaja. Hivi tunavyoongea ipo nyumbani. Nikamwambia wewe acha masiara. Akaniambia kweli njoo. Nikamwambia sasa mimi nifanye nini? Kwa sababu yule ana kwao. Yule ana kwao. Lakini kuna kipindi walikuwa wamepangisha. Wameacha chumba kimoja tu pale kwao. Na nadhani kuna kipindi walipangisha vyumba vyote. Vyumba vyote walipangisha. Akaniambia kaja. Nikamwambia kaja. Wewe una uhakika? Akaniambia kweli. Nikamwambia waje acha kunizungumzia kweli, lakini kwa sina mshtuko wala nini. Nikasema poa, nikaendelea shughuli zangu. Sasa nimerudi nyumbani. Najiandaa nataka nitoke, niende kule. Yaani tayari nikawa kama mtu fulani kama nimepoteza confidence hivi. Yule nani akaniambia, Janet akaniambia, kuna dada niliongea naye, kuna mama mmoja anaitwa mama, nimemsahau jina, ila anaitwa White. Dada fulani hivi. Alikuwa anakaa naye maeneo hapa hapa nyumbani, alikuwa na biashara yake, alikuwa anauza uza mgahawa, lakini alikuwa wa ile michele alikuwa anunua, yani mchele anaagiza kutoka Kilosa, kwa anaitoa labda kilo 50 au kilo 100. Kwa hiyo akiletewa vile anauza labda kibaki kilo 20 au kilo 5, bwana wake yeye alikuwa anafanya anatumia yeye mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa ameongea na nani? Alikuwa ameongea na yule nani Janet, akamwambia bwana mimi mchele nauza. Kwa kama sasa sisi tutakuja kuchukua. Sasa nilivyorudi tu akaniambia twende tufuate mchele. Nikamwambia poa, tunatoka sasa tunaenda kama mtaa wa sita kwenda kuchukua huo mchele kwenye zile frame za yule, acha huko napouzia mimi chips. Hiyo ni mtaa mwingine, sio mtaa wa nyuma huko. Tunaenda kuchukua mchele. Basi tumeenda paka pale. Yule akati anampimia mchele, lakini nikaa kama mtu fulani kama mashaka.
Mwenye mashaka.
Afu kingine simu ilikuwa inaita mara kwa mara. Yule dada ananipigia. Wewe fikiria unaweza kunipigia tokea saa 1, saa 12 mpaka saa 1, hiyo inaenda saa 1:30, saa 2 na saa 3.
Ina maana yeye alipofika alifikia kwa huyo dada, huyo mwalimu.
Kwa hiyo yule hajajua mimi nipo wapi, kwa hiyo alichokuwa anakitaka mimi niende pale nimchukue turudi nyumbani. Basi saa 2 ile inaenda saa 3. Saa 2 sasa inaenda saa 3. Umeona baba wale walipofika wale wakaanza kuongea pale, kupiga stori nini na nini. Basi mimi simu ikakiita natoka pembeni. Weidi, Weidi, naomba uje. Nikamwambia mimi nakuja. Baadaye yule dada akaanza kumkala. Nikamwambia Idi, usipokuja namchukua unampeleka kwa baba yako. Na kipindi hicho unajua mimi kati naishi na yule babangu hajui. Kaambia kuna mwanamke naishi naye. Kaambia namchukua unampeleka kwa baba yako. Nikamwambia basi mimi nakuja. Tulivyotoka pale baada ya kupewa nikawa nimeenda pale nimeharakisha. Yule akaniuliza mbona kama una haraka? Yaani kama unaongea na simu unaongea na sababu wewe na naye mtata, yaani naye mtata. Wivu moto. Umeona? Na tayari nishamuaminisha. Umeona kuwa wewe only you, only you.
Hawezi kurudi.
Basi akawa kama ana machali fulani, wewe vipi mbona kama? Nikamwambia hamna.
Hauko sawa.
Nikamwambia hamna. Tukatoka na ule mchele tukaenda hadi nyumbani. Kwenda nyumbani nikamwambia samahani, Mama Salim kaniita. Yeye naye nilikuwa na yeye nikimwambia kuhusu habari ya yule mwalimu. Akawa naye kama hakubali yeye ndo atafanyaje, kwa sababu anajua mimi yule, yaani sema mimi na yule ni pete na kidole. Akanambia poa. Mimi nikatoka nikaenda zangu. Sikumwambia kama fulani kaja. Nikatoka nikaenda zangu mpaka kule kwenda nikagonga geti. Nikafunguliwa na Wajina, funguliwa yule Wajina na chumba chake cha nje. Tukaenda kwanza kwa chumba cha nje wa yule Wajina. Nikamuuliza Wajina, wewe kweli kaja mama nani Mama Fatuma? Akanambia kaja, ipo ndani, ipo sebuleni hapo. Hapo ni muda sio mrefu ametoka kula, wanakusubiria uje umchukue. Nikamwambia Wajina, wewe si unajua kama kuna Janeti kule? Na Wajina alikuwa anakuja pale nyumbani tunapika tunakula. Yaani anajua kuhusu Janeti. Na Mama Salim naye anajua, na yule mwalimu naye anajua. Basi lakini yule nani yule mwalimu alikuwa anataka mimi kwa kama kunikomoa. Tumekaa pale tumeongea kidogo, akaja mtoto sasa, vile vitoto vya yule mwalimu. Ba mdogo, ba mdogo, naita ba mdogo, ba mdogo. Unaitwa. Umeona, nikaenda. Nikaambia oya, Idi, twenzetu mwanangu. Ah, nenda wewe. Nikamwambia mwanangu twenzetu nipe support. Nikaenda mpaka pale ndani, kwenda namkuta kweli yeye. Kajilemba hatari. Wanja lile limepigwa, wanja limekolea, wanja paka huku. Ndio ile ukisikia wanja paka huku, yani wanja paka kwenye shavu.
Limekolea, nikajilemba kwelikweli. Basi nilipofika pale nikamsalimia, mambo poa. Hapo tena yeye alikuja yeye, hajaja na mtoto, kaja yeye kama yeye. Na mimi nahisi watu wa mtaani walimwambia huyu bwana kuna mtu. Yani bila hivyo, yani mimi kwa mawazo yangu na ndivyo hivyo, yule itakuwa kuna watu walimwambia, kwa sababu pale ile nyumba ya jirani kuna mzee mmoja bana, ni kama mchungaji fulani hivi, alikuwa askari magereza. Kwa hiyo baba kustaafu, umeona umri nini, akafungua kikanisa, alikuwa yani alifungua kikanisa, alikuwa kama tunamuita mchungaji. Basi yule mchungaji ana mwanawe wa kike ndo alikuwa Bennett na huyo nani Mafatuma. Kwa hiyo nahisi watu walimwambia. Na yeye ukizingatia pale mtaani kuna watu walikuwa wanacheza wote michezo nini. Kwa hiyo ni pale nyumba, ni pale mtaani ni aliwata. Ina maana yule binti baada ya kuhamia pale, nahisi kuna watu walimwambia bwana huyu ana mtu. Wivu si ndo kampanda wivu, si nini, si kinyama gani anajua mwenyewe. Nikaingia ndani pale sasa mwana mtu kajilemba vibaya mno. Lakini tena mimi hapo tena wala sishtuki kivile, yani sishtuki, namwangalia tu naona yeye namuona, na ukizingatia zile dawa si ndio zikaja zikafanya kazi kabisa, nilokunywaga ile ya kumsahau. Basi yani nilinunuaga ile, yani niwe tu wa kawaida, yani kama mwanzo nilivyokuwa namuona mwanzo, yani siwe ile ya mateso kama nilivyokuwa nateseka, yani sahau, sababu nilikuwa nampenda vibaya mno, yani ilikuwa kupenda mateso. Basi nikamsalimia pale, kumsalimia akawa anacheka kucheka, akawa anacheka pale, mimi nikaenda nikakaa kwenye kochi. Kaa kwenye kochi, akaniuliza nani, vipi umekula? Ananisanifu sasa, anakaa ananichora sasa, si anajua mimi naishi na mtu, lazima nitakuwa nimekula, kama sio kula basi naishi na mtu. Lakini yeye ni nani yeye sijui kama alikuwa amemwambia au vipi, lakini nahisi yule kwa bado sijamwambia. Akananiambia sasa, vipi umekula? Sababu yule anajua sasa hata mimi tukiendaga pale labda na mke wangu labda tunaenda kutembea, anajua ukifika kwa yule dada lazima, yani ni sheria. Umeona, hata kama chakula bado juisi utakunywa. Basi akauliza umekula? Nikamwambia yeye nimekula. Kanambia ah, sawa. Tumekaa, kanambia njoo mara moja. Tukatoka, akaniambia Idi, Idi. Nikamwambia naam. Idi, huyu Mafatuma, wewe si ulikuwa unapiga kelele wewe kuhusu Mafatuma? Unalia humu ndani kama mtoto, unarusha makochi yangu. Unalia humu ndani kama mtoto, unalia Mafatuma, Mafatuma. Leo kaja na kupigia simu, unaletea mambo yako ya kipumbavu. Wewe hivi ulikuwa unamaanisha kweli huyu arudi? Hivi unajua mimi nimetumia nguvu gani kumwambia, kumshawishi huyu arudi? Hapo anampigia debe sasa. Mimi nikamwambia wewe Masalimu, mimi si nimemwacha huyu. Akanambia umemwacha? Umemwacha vipi? Wewe umemwacha vipi? Talaka moja talaka. Wewe unajua kama talaka moja sio talaka. Wewe huyu bado mkeo. Alafu tumetoka hapa tumeenda kwako pa tumeona kabisa vichupi kabisa vinakauka, vinatiririka maji. Mimi nilitoka hapa mimi na Idi. Tumekuja kukuangalia kule kama upo. Tumeenda pale tumekuta vinguo kabisa vinatiririka maji, vinguo vya ndani vinatiririka. Unajua yule alikuwa hanifichi chochote, atateleza ile alichana. Vinguo kabisa vinatiririka maji. Yaani wewe sasa nikwambie, huu mzigo wako naomba ubebe uondoke nao. Mimi nikifikiria nampeleka wapi? Nampeleka wapi? Kwanza ukiachana tu na sio hivyo labda nilikuwa nampenda sio nini, yule mimi ni mzazi mwenzangu. Unajua hata kama mtu kakufanyia ubaya, lakini nabaki yule mzazi mwenzangu. Yaani sio mzazi mwenzangu namaanisha eti kwa kumpenda sio nini, sio mapenzi yarudiane kwa sababu mzazi mwenzangu, ila kumtelekeza ngumu. Alafu kama unavyojua, unajua wala ukimpenda mtu, yani hata kama asili kulikuwa kuna asilimia zimeshuka, azizi zikashuka zote sifuri. Yaani hata mtu tu uliozoeana naye mmegombana, kuna muda unakuwa una misi fulani, fulani, lakini unajua tumegombana bwana, ngoja niangalie maisha yangu. Lakini kule kukumbukana kunia lazima kuwepo. Basi alivyoniambia vile, nikamwambia sawa, mimi nimekuelewa sasa, lakini wewe nani? Nikamwambia lakini Masalimu, wewe unajua mimi nina mtu ndani. Sasa wewe mimi nakuaje? Nikamwambia utajua wewe, mpeleke kwa baba yako. Hivyo unambebeje mwanamke ambaye alikuwa. Alafu na kingine yule nani huyu nani huyu Mafatuma, nilisahau kuna kipindi ambacho nilikuwa nambembeleza, alishapigwa simu na dada zangu, wajomba zangu, kaka zangu, baba yangu yule alimpigia simu, njoo Tuyamalize. Kuna nini? Kuna shehe mmoja anaitwa Sheikh Dimoso Morogoro. Hiyo shehe yeye ni kwa ajili ya masuala ya ndoa haya nini, umeona, anaitwa Sheikh Dimoso.
Mm.
Yaani ana nini sana masuala, yamebezi sana kwenye masuala ya ndoa. Nilimpigia simu nikamweleza changamoto yangu, nikamwambia naomba ongea na mke wangu. Yule shehe alimpigia simu, majibu alomjibu yeye na dada zake, akaniambia kijana, achana naye yule sio mwanamke. Kwanza nilivyochunguza ile familia haina dini.
Mm. Mm.
Majibu walionijibu ile familia, kwa sababu yule alimpigia kumsihi kumwambia bwana, kama vipi ofisi zipo ambazo tutakaa tutazungumza, au njoo tuzungumze mimi na wewe. Yaani washampigia watu wengi kumbembeleza arudi. Acha majirani, yani kila nikikaa na majirani, jamani atarudi, mpigieni simu, wanao wanampigia, unarudi lini? Yani alikuwa kama star, lakini watu wote alikuwa hamna ambaye alikuwa ametii wito wake. Kwa hiyo hadi ilifikia kipindi hadi mimi na dada yangu mwenyewe aliniambia bwana, ukiona hivyo mdogo wangu sio lisi, kwa sababu yale mateso yule dogo alikuwa anawaambia Mbaraka. Na hadi baba kuna kipindi alikuja alinikalisha kikao, akaniambia siku zote mahusiano huwa halazimishwi sana. Kwa hiyo kama umeona mtu amenaniwa hivi, wewe mwanaume, naamini wewe umepambana ulivyopambana, wewe mwanaume, kwa sababu mzee alikuwa ananiona nilivyokonda, nilikuwa napitia, alikuwa ananiona sikuwaga naenda nyumbani, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo yule alibembelezwa sana hadi na shehe alivyomjibu vibaya, kuna kauli moja tu alimjibu, alimwambia, kuna kauli hiyo alimwambia, oh sijui ni na nini sijui, yaani kuna maneno ya shombo ambayo alikuwa amemjibu yule shehe ambayo sio ya kiungwana.
Mm.
Si wewe unatubembeleza sijui ni na nini hivi na hivi sijui, yani kama wewe unataka huyo sijui mwanamke, si umtafutie mwanamke. Yule shehe akamwambia kitu kimoja, kama uliolewa Kiislamu na uliolewa kufuata taratibu za Uislamu, leo hii mimi kama shehe ambaye ninasimamia Uislamu na dini yetu ya Kiislamu unanijibu hivi, na kuombea Mungu uolewe na malaika. Kama huyu binadamu mwenzio amekosea na ameniambia mimi shehe na kuita na nimekupigia simu ili kwa ajili ya kusuluhisha, leo hii unanijibu hivi. Kama leo unaukana Uislamu, maana hapo unaukana Uislamu na unanijibu unavyonijibu, na kuombea Mungu uolewe na malaika. Shehe akakata simu ndo akaja akanieleza alivyoongea. Kwa hiyo tokea hapo na mimi kama nimeenda mimi nimekinai yote, nikamwambia Masai, akaniambia wewe bwana wewe sio kwa namwambia aje wewe ulikuwa unapiga simu njoo njoo.
Kata sasa.
Ndo kaja sasa. Mimi nikatoka naye nikasema hivi nitampeleka nyumbani kweli? Inakuja unambeba unampeleka nyumbani. Sio kweli. Nikaskuti nikaona uweze amini, nyumba si ilikuwa pale kutoka kwa nani, kwa mwalimu kwenda nyumbani ilikuwa ni njia tu ya shortcut.
Mm.
Tulizunguka tulipita kwa mzee. Yaani ina maana si njia labda round about, yes, unaweza kukatisha labda kwenye round about ukakatisha katikati. Si tulizunguka round about.
Mm.
Tulizunguka afu ile nyumba nyumbani tukaipita. Tukarudi huko ambapo mimi nafanya biashara kwa pembeni kwa yule jamaa ambaye ana saluni. Kuna duka jamaa anauzauza, alikuwa anauzauza naye chips, alikuwa anauzauza naye na vinywaji, sababu nienda kwa mguu.
Mm. Mm.
Kufika pale nikaagiza vinywaji, nikamwambia agiza kinywaji, akasema mimi siagizi. Mimi nikaagiza kinywaji, nilipoagiza kinywaji tunakunywa pale, tukaanza kuongea sasa. Yeye sasa ndo uweze mimi siku nyingine naongea mimi, yeye akaanza kuongea. Oh, unajua Ba Fatuma, unaweza kuona nihisi vibaya, lakini mimi sikuwa na lengo hilo ambalo umelizania. Mimi nilikuwa, kwa sababu ilifikia kipindi siku ile ambayo nilikuwa namlilia nampigia magoti kwa shangazi yake, nikaja nyumbani nikampigia simu alivyoondoka kwao, nikamwambia tu kitu kimoja: katika maisha yako hutompata mwanaume aliyokuwa anakupenda kama mimi ninavyokupenda.
Mm.
Katika maisha yako hutompata mwanaume anayekupenda. Na hisi yule tokea niwe naye sidhani kama niwahi kumchiti. Ukiachana na yule Zawadi, sikumbuki kama niwahi kumchiti. Nikamwambia, yani ilifikia kipindi unajua yule mwanaume kuna muda unatamani unaongea na mtu hivi, lakini nafsi yani kabisa roho inakataa, inagoma, inajua namkosea. Yani kuna heshima fulani, kuna nguvu fulani ambayo ilikuwepo katika mahusiano yetu. Basi kwa na yeye nilimwambiaga hutokuja kumpata mwanaume atakupenda kama mimi ninavyokupenda mpaka dunia inaisha, sidhani, sababu yani sijui hata nisemeje.
Mm.
Basi Kwa nimekaa pale, akaanza kuniambia wewe unajua, kwa yeye alikuwa anaamini mimi nampenda sana, lakini kumbe mimi kipindi hiko tayari moyo ushahama.
Ushahama.
Basi akaniambia pale, mimi bwana, usione kama nilikuwa nagoma kuja na nini kurudi, mimi nilikuwa nataka kurudi tule mtoto wetu, lakini mimi ndio hivyo nilikuwa nalima sijui nini na nini, nikimaliza na kama nilivyokuwa nakwambia mimi nitarudi. Kwa alikuwa na nini, nikamwambia sikiliza, hivi wewe kwa muda uliokaa ishapita karibia miezi 8 tuseme au miezi 9 au mwaka umepita hivi, kwa haraka haraka tu mwanaume kama mwanaume anaweza kukaa muda huo wote? Au wewe unataka kuniambia huko ulipokaa huko ulikuwa huna mahusiano wewe? Au licha ya hivyo, mfano sasa hivi jana mimi nikaongea vitu vingi pale, nikaongea vitu vingi nikamsi, lakini alikuwa anang'ang'ana tu bwana nisamee sijui nini. Huwezi amini, kumbe vile vitu vyote nilikuwa navifanya vilikuwa vinafanya kazi. Zile dawa nilikuwa nafanya sijui nini, sijui nimeenda nimechoma sijui hivi, mara nimefanya hivi, kumbe vyote vilikuwa vinafanya kazi. Lakini wale watu wa kule walikuwa wazito. Unajua siwezi kuongea maneno yote kwa sababu hii dunia kuna kesho na kesho kutwa. Unaweza kuongea afu na mimi yule nimezaa naye na ile familia, na maana mimi tayari ni ndugu, tumeunganisha kupitia mtoto, lakini kwenye ukweli lazima utabaki kuwa ukweli, kwa sababu yale ni maisha ambayo nilikuwa nimepitia mimi. Kwa sio kama walifanya vyote vibaya, lakini kwenye ubaya lazima ubaya uonekane, ubaya ni upi, uzuri ni upi. Lakini kiukweli tu wakati mimi nahangaika juhudi ambazo nazifanya, na wao kule walikuwa wanafanya wanachokifanya. Kwa hiyo kulikuwa kuna mvutano. Siku hiyo tumekaa ndo ananiambia kwa ulimi wake, ndo mara ya kwanza ananiambia huwezi amini, mimi kuna kipindi nakaa moyo unaenda mbio, moyo unalipuka kabisa na kufikiria. Kuna muda mpaka nawaza nitoroke. Hivi fikiria mpaka mtu anakuambia mimi nilikuwa nataka nitoroke. Hivi fikiria hayo maisha aliyokuwa anaishi au jinsi alivyokuwa amewekewa wigo wa namna gani. Hivi fikiria mtu kwao anasemaje natamani nitoroke. Yaani wewe, yani yule alikuwa kama yupo kwenye kifungo, lakini alikuwa hajijui, lakini kila anataka kuondoka, yani kama roho inakataa, anatamani kuondoka ila roho inafanyaje? Inakataa. Kwambia yani kwa natamani hata usiku nitoroke usiku. Mimi nakupenda bado. Nikamwambia sawa, unanipenda lakini umeniumiza sana, umeniumiza sana. Yaani kiufupi tuliongea maneno mengi, tuliongea mambo mengi, tuliongea mambo mengi sana pale tulipokuwa tumekaa. Baadaye paka yule mwenye duka akaniambia bwana mimi nafunga. Yule mwenye duka akafunga duka, akaniambia mimi nafunga. Si tukatoka sasa hapo, kwa sababu yule kafunga, inabidi nirudi sasa nyumbani. Tukaenda karibia na nyumbani kama nyumba ya tatu. Kufika nyumbani nikasimama, nikamwambia hebu nikuulize, wewe lengo lako la kurudi nini? Akaniambia lengo langu la kurudi, nimerudi mara moja, lakini kama nilivyokuambia mwanzo, mimi kuna vitu kule nafanya, nikishavimaliza nitarudi. Nimerudi kwa sababu mimi na wewe tushakubaliana mimi nirudi. Umeona, ndo nimekuja, japokuwa sijarudi rasmi, lakini nimekuja. Umeona, kuna vitu tuzungumze, kuna vingi ambavyo nimeona nimekosea. Nikamwambia sawa, umerudi. Hivi mfano umerudi, tumefika nyumbani au pale nyumbani labda hatujafika, mimi pale nyumbani nina mwanamke, wewe utachukuliaje? Akamwambia mimi nimeshakosea, mimi tu kwa tukifika sitofanya kitu, mimi nitaacha, lakini mimi nilikuwa naomba kama vipi turudiane mimi na wewe. Kwa hiyo mwanamke wewe utajua utafanyaje, lakini kwa leo mimi sitofanya kitu. Nikamwambia basi mimi nina mwanamke ndani. Una mwanamke? Nikamwambia mimi nina mwanamke ndani. Yule mama alikuwa anaambiwa alikuja kuhakikisha. Na yule alikuwa na uwezo hata kwenda kulala wapi, siku wapi, lakini yule alikuja kuhakikisha. Na ndio maana alikaa pale, na maana wale waliongea, sijui mwenyewe ndio plani zake, na ndio maana alikaa pale kwa yule mwalimu mpaka usiku. Ili mradi ikose target, iwe target mimi kwenda naye wapi? Kwenda naye nyumbani. Basi nikamwambia bwana, mimi nina mtu ndani. Akaniambia una mtu kweli? Akawa bado kama haamini. Nikamwambia yeye, mfano mimi nina mtu ndani. Haina shida. Nikamwambia basi mimi nina mtu ndani. Akaniambia sawa. Nikamwambia sikiliza, nachokuomba ukifika nyumbani, sasa ile chumba na sebule na pale si kuna makochi, kuna masofa. Yaani mimi nikaamua tu yule ni kama mzazi mwenzangu, niende atalala sebuleni asubuhi kama kafuata matumizi, kwa sababu alidai nimerudi kuna vitu tuzungumze, na nifuata matumizi ya mtoto.
Kwa hiyo basi ukifika utalala sebuleni, ukilala sebuleni asubuhi tutajua cha kufanya. Umeona, lakini kwa sasa hivi mimi sina maamuzi yoyote, ila anachokuomba usiende kuleta fujo. Akaniambia sawa, haina shida. Basi tumetoka tumefika hadi nyumbani. Kufika nyumbani kaniambia naomba maji, naomba maji, nataka niende haja ndogo. Nikamwambia poa. Nikaingia ndani nikamimina maji, sababu ule mlango ulikuwa hujanani, ulikuwa nani, funguo ilikuwa mbili, kwa sababu ule yupo pale na mimi nilikuwa na funguo zangu. Basi nikafungua nikamimina maji nikampa, akaenda uani akarudi, nikafungua mlango akaingia, kuingia ndani tukawa tumekaa kwenye makochi. Nikamwambia vipi, utakula? Nikamwambia mimi nishakula. Nikaingia ndani nikafunua, nikakuta yule mwanamke kapika wali na samaki. Nikamwambia mimi nishakula. Nikamwambia basi poa, kama nilivyokuambia, naomba uwe mvumilivu. Sio mvumilivu, yani uwe mstaarabu. Umeona? Usije ukafanya vitu ambavyo havipo. Na mlango wao, yani ule mlango wangu wa chumbani, kwa sababu chumba na sebule, lakini mlango wangu wa chumbani ule hauna mlango, kuna panzia tu. Si umeelewa? Yani kuna panzia tu, hamna mlango, kuna panzia. Kwa hiyo mtu wa ndani huwezi kumuona, lakini ukifunua panzia, yani hamna kizuizi zaidi ya ile panzia. Mfano kama kuna mtu ndo anaamua anaingia chumbani, anaamua yeye anavyoamua anaingia. Lakini kinidhamu pale chumbani hawezi mtu kuingia kwa sababu kuna nini? Kuna panzia.
Kazi. Kwa hiyo ulimkuta kashalala Janet?
Basi yule kashalala. Umeona? Hiyo tena hiyo ngoma kama ngoma saa 8 hiyo, saa 7. Kwa sababu kule tulizunguka baada ya kutoka kule kwa yule dada kule tulizunguka kutoka kwa yule mwalimu, tulizunguka sana.
Hapo ulitoka saa ngapi? Na hapo ulitoka saa ngapi nyumbani unaaga unaenda kule kwa mwalimu?
Nyumbani ilitoka mida kama kwenye saa 4 hivi kasoro, kitu kama saa 3 hivi, saa 4 kasoro.
Mm.
Umeona? Basi nikaingia ndani, nikamwambia basi sawa, wewe kaa hapa. Nikaa nimeingia ndani, kuingia ndani yeye kalala kwenye maana pale kulikuwa na masofa matatu. Nilikuwa na sofa la watu watatu, nilikuwa na sofa la watu wawili, nilikuwa na sofa la mtu mmoja. Kwa ile la watu watatu ile ilikuwa limekaa karibu na ile panzia. Lile la watu wawili lilikuwa limekaa ukutani kwa pembeni, ukuta ambao nao wa mlango lakini kwa mbali kidogo hivi. Umeona?
Mm.
Lingine lilikuwa limekaa dirishani kwa upande wa mlango wa kutokea nje. Basi mimi nimeingia ndani, yeye amejigesha kwa pale kwenye sofa kama amelala hivi, ameegemea hivi. Mimi nimeingia ndani, nasikia mtu kafungulia redio taarabu. Wa redio ile redio, unajua tena redio nani, kuna vile vitekno fulani hivi. Kafungulia redio, redio inaanza kupiga kelele. Wa nani ile na search frequency. Baadaye ikawa nani taarabu. Si nini nini anza kuimba. Mimi nikatoka chumbani nikamwambia wewe, mbona sio mstaarabu? Mimi nimekuambia mnaishi na mtu na mwenzio amepumzika. Sasa unavuna ni hivi na kuaje? Mimi na yeye tumekubaliana tutaongea. Kwa sababu wewe umenishtukiza na muda mrefu wewe hapa haupo. Tutafanyaje? Tutaongea. Sasa mbona unakuwa unafanya hivi? Bwana usinichanganye mimi. Kumbuka ile kaondoka yale masofa hamna. Kaondoka kuna makochi tu ya kawaida. Kaondoka si pale nini sebuleni pale kwa tu simenti ya kawaida. Kaja kakuta pale kuna tiles, kuna kapeti, kuna masofa, kuna sijui nisemee, yani kuna vitu tofauti, yani kumebadilika mapanzia yale ya nani yale mapanzia yenyewe ya shilingi elfu ngapi, 18,000 sijui.
Kulikuwa pamebadilika.
Umeona kumebadilika ndani, yani ndani kunanukia. So unajua nyumba anakaa mwanamke tena tofauti kipindi kile ambacho tulikuwa tunajitafuta, mimi tayari huko nimeshaenda na kipindi tayari nakaa na mtoto tena wa chuo, tayari kuna vitu nimejiongeza nini, umeona, afu nina hasira fulani hivi.
Mm. Mm.
Basi kwa alivyoona vile vitu nahisi yule kama akaniambia usinichanganye. Nikamwambia basi ngoja nikupe shuka. Naingia ndani nikachukua shuka nikampa shuka, nikamwambia shuka ili jifunike. Nafungua panzia naingia ndani, ile shuka likanifuata mgongoni. Kalirusha lile shuka mgongoni. Nikamwambia vipi? Mbona unataka kuleta mambo hayo Mafatuma? Au usiniambie kitu. Wewe kama unaenda kulala nenda kulala, sitaki ile shuka lako. Sababu shuka lile nini? Shuka nilienda tu nilitoa kitandani, sababu pale kitandani sikuwa tujifunike shuka. Nilikuwa alikuwa kama shuka kitandani pale ilikuwa kama shuka kama mawili. Kwa hiyo mimi nilichukua moja, kuna ile ambalo la kutandika na la kulalia. Kwa hiyo ilikuwa la kutandika lile.
Lakini hata kula nini kujifunika nafaa. Kwa mimi nenda nilichukua ile nikafanya nikampa. Sasa ile shuka ilikuwa inanukia perfume na mtoto wa kike. Nilivyompa ile shuka likanifuata mgongoni. Mimi nikarudi nikamwambia unataka kuniletea, mbona unataka kuniletea nani? Unataka kuniletea kelele na kuaje? Bwana wewe niache, wewe kama unataka kulala nenda kalale. Mimi nimetoka nimeingia ndani sasa navua shati nijiandae kama navaa pensi nikwenda kuoga, nirudi nichukue chakula, au kama nije nichukue chakula nile. Basi navua shati ile, nashangaa mtu kashaingia ndani.
Chumbani.
Kaingia chumbani.
Huu ndio mwisho wa sehemu ya 17 ya simulizi yetu, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Nikukaribishe sana katika sehemu ya 18 ya simulizi hii.